Yeah. Nasha, kwenye tasnia huna miaka mingi, sidhani kama unafikisha miaka 5 kwenye tasnia ya mziki, lakini mazao ni mengi sana, ni mengi sana.
Yeah. Ni mengi, ni mengi.
Kiukweli ni mengi. Kuna wasanii wa kike sasa hivi nitakwambia we ni icon. Uh, wanakuangalia, wanakuangalia.
Okay.
Una ushauri gani kwao wasanii wa kike?
Wa Coast.
Yeah, tukiongelea mziki wetu wa pwani tu bado.
For now I feel like watu wametulia. But mimi basically right now, personally mimi tu ni naelewa because pia ni kugumu huku nje. Ni kugumu. It's not easy for the artist. It's not easy for anyone out there, no matter what they're doing ama wanafanya nini huko nje. So nawaelewa. Pia mimi I'm working, kung'ang'ana, pia mimi nang'ang'ana for my future because I want to achieve a lot. I have a lot of goals. Place ambaye niko sahi si place ambaye nataka kukua the next 5 years. Yes. So me I feel like you should just give them their time. You should give them their time to do their own things at their own pace. Kama mtu atatoka, atatoka. Yeah, just give them their time.
Majuma mawili matatu ya nyuma hivi, Nasha, uligonga vichwa vya habari kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka pwani kufikisha streams milioni 1 katika mtandao ule wa Boomplay.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza?
I was happy. I was happy because sasa hiyo ni kupost every single day consistently without giving up. Unaona, from I think 1,000 streams to a million, that's a lot. So ni consistent, consistent, and I'm very happy that tumefika hapo. It has been a journey between me and my team. Tumeng'ang'ana mpaka tumefika hapo and we're very proud of ourselves. Yeah.